Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، هو وحده في ملكه ما له ثاني. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الكرام، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن التقوى خير زاد للمرء الذي يتزود به في رحلته إلى دار الآخرة، مصداقا لقوله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mbora wetu, kiigizo chetu, mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na masahaba zake. Ndugu Waislamu, ninawahusia na mimi nikijihusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ya ucha Mungu ndiyo maandalizi bora ya kujiandaa katika safari ya kuelekea huko akhera. Kama alivyosema Allah, watazawadu, andaeni maandalizi ya safari, andaeni pamba ya safari. Hakika pamba iliyo bora ni ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itazungukia katika maneno mawili. Neno la kwanza, al-iman, imani. Neno la pili, al-istiqama, kunyooka. Alikuja mmoja katika maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulallah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na kuomba unieleze, uniambie kuhusu Uislamu kauli ambayo sintomuuliza yoyote kinyume na wewe. Niambie neno katika Uislamu, neno ambalo litanitosheleza kiasi ambacho sintokuwa na uwezo wa kumuuliza yoyote asiyekuwa wewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu alafu unyooke. Maneno mawili, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, ukishasema hivyo alafu unyooke. Haya maneno mawili ndugu zangu Waislamu, Mtume ameyajibu kwa ufupi. Yule sahaba alimuuliza Mtume, niambie neno katika Uislamu sintoweza kumuuliza yeyote baada yako. Kwa hiyo amepewa maneno mawili, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha unyooke. Haya maneno mafupi ndugu zangu Waislamu, ndani yake kuna maana yenye kuwa pana, ndani yake kuna maana yenye kuwa ndefu. Kwanza tukianzia neno la kwanza, al-iman, imani. Kwa sababu Mtume alimwambia sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, maana yake awe na imani thabiti ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndiyo Mungu wake. Imani, maulama wa Kiislamu walitafsiri neno imani wakasema al-imanu at-tasdiqu, al-imanu huwa at-tasdiqu. Imani kilugha maana yake ni kusadiki, kuamini, kukubali. Kwa hiyo utapomsadiki yoyote, hapo unakuwa umemwamini. Hapo ni upande wa lugha. Utapomkubali yoyote kwa mambo yake, wewe unakuwa ni muumini kwa yule uliyemkubali. Sawa awe ni mtu wa kheri au ni mtu wa shari, umemwamini. Lakini upande wa Kiislamu, imani inamaanisha mambo matatu. Jambo la kwanza, at-tasdiqu biljanan walqawlu billisan walamalu bilarkan. Jambo la kwanza katika maana ya imani ni kusadiki kwa moyo. Jambo la pili, kutamka kwa ulimi. Jambo la tatu, kutenda kwa viungo vya mwili. Hiyo ndio maana ya imani kiujumla. Kusadiki, moyo kazi yake ni kusadiki, ulimi kazi yake ni kusema, mwili kazi yake ni kutenda. Maana ya imani haitoki nje ya hayo mambo matatu ambayo kwamba Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule mtu, sema nimemwamini Allah na unyooke. Hiyo ndo maana ya imani, kusadiki kwa ulimi, kusadiki kwa moyo, kutamka kwa ulimi na kutenda kwa viungo vya mwili. Katika maana nyingine wakasema huwa tasdiqu bilqalb walqawlu billisan walamalu biljawarih. Kwa imani, ndugu zangu Waislamu, haitoki nje ya hivyo vitu vitatu. Sisi kama Waislamu tunatofautiana na imani zingine. Imani zingine zinadai kwamba Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho tu. Kwa hiyo wewe ukiwa na imani yako rohoni, tenda unavyotaka, Mungu haangalii vitendo, anaangalia imani yako ya roho. Katika Uislamu sio hivyo. Uislamu imani ni kwenye roho, kwenye ulimi na kwenye vitendo. Kwa mfano, kuvaa nguo. Kuvaa nguo ni kitendo. Unamkuta mfano mwanamke anavaa mavazi nusu uchi nusu kuvaa.
Ukimwambia bana haya mavazi sheria haiyakubali, yeye anasema Mungu anaangalia roho tu. Unamkuta baba mzima anavaa mavazi ya watoto, mavazi ya wahuni, anakwambia Mungu anaangalia roho, Mungu haangalii mwili. Anasahau kama kuvaa ni kitendo, na Uislamu unatufunza tuvae vizuri, tuvae mavazi ya kutuenea, mavazi ya kustiri aibu za mwili. Hayo ni matendo na ni miongoni mwa imani. Moyo unasadiki, sisi hatuoni. Anayeona moyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu peke yake ndio anaona rohoni. Lakini sisi ili tuisadiki imani yako, tunatazama mwenendo wako wa kivitendo. Mwenendo wako wa kivitendo ukiwa mbaya, tunakuhukumu kwamba imani yako ni potofu. Hiyo ndio imani, ndugu zangu Waislamu. Imani haitoki nje ya vitu vitatu: roho, ulimi na mwili kwa ujumla. Kwa sababu ulimi kazi yake ni kusema. Katika kusema utazungumza maneno mazuri, maneno matamu, na wakati mwingine utaongea maneno machafu. Kwa yale maneno machafu, ule uchafu wa maneno unadhihirisha kilichomo ndani ya roho yako, kwa sababu ulimi uliwekwa ili utafsiri kilichokuwa ndani ya roho. Kwa hiyo sisi hatukuhukumu kupitia roho yako, tunakuhukumu uwinje wako ambao tumeuona. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na ndio maana wanachuoni, wana teolojia wa Kiislamu wanasema kwamba al-imanu yazidu wa yanqusu. Wanachuoni wa Kiislamu wanasema kwamba imani inazidi na inapunguka. Yazidu bikathrati taat, imani inazidi kwa wingi wa utiifu. Utiifu wako, utendaji wako ndio unamaanisha utiifu wako. Unapofanya matendo ya kumtii Mungu, imani inakwenda inazidi. Wayanqusu bikathrati almaasi wa taati shaitan, na imani inapunguka kwa wingi wa maasi na kumtii ibilisi shetani. Kadiri gisi mtu unafanya madhambi, na ndivyo imani inakwenda inashuka. Na hapo Muislamu sasa, ukishafikia wakati imani inashuka, unatoka katika daraja, kwa sababu katika dini kuna madaraja, kuna maetape, unakwenda unapanda. Ukifika katika daraja la imani, hapo umefika daraja la juu. Unashuka, unakuwa katika daraja la Uislamu. Ukitoka katika Uislamu, hapo unakwenda wapi sasa? Ima uende katika unafiki au uende katika ukafiri. Lakini Muislamu anatakiwa abaki kwenye imani, akishuka abaki katika Uislamu, kwa sababu imani, msingi wa imani ni rohoni. Uislamu msingi wake ni vitendo. Kwa hiyo tunakuhukumu Uislamu wako kupitia matendo, lakini imani yako hasa tunaitazama kwa matendo yako, na ndiyo kinachoonesha Uislamu wako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alipomwambia kijana huyu, qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Bimaana imani ndio inatakiwa iwe itulie mahala pake. Roho inasadiki, tena tasdiqun jazimun, kusadiki ambako hakuna shaka. Alafu ulimi unapotamka unatamka ni adhkar, unamtaja Mwenyezi Mungu. Subhanallah, utakasifu ni wake Allah. Alhamdulillah, sifa njema ni zake Allah. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. La ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. La haula wala quwwata illa billah, hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa ni kwake Mwenyezi Mungu. Ulimi unatakiwa utamke utajo wa Allah, sio kuongea upuuzi. Imam Al-Jurjani katika kitabu chake Mu'jamu Ta'rifat alifafanua imani katika makundi matano. Akasema kundi la kwanza la iman, al-imanu al-matbu'u, imani ya kawaida, imani ya kimaumbile, huwa imanu lmalaika, na hiyo ni imani ya wamalaika. Malaika walivyoumbika wao ni waaminifu, hawali, hawanywi, hawazai, Hawajamiiani, hawaendi choo, sawa, choo ndogo au choo kubwa. Walivyoumbika wao ni waaminifu. Kuna malaika yeye aliumbika kazi yake ni kusimama tu akimwabudu Mungu. Kuna mwingine aliumbika kazi yake yeye ni kwenye kurukuu akimwabudu Mungu. Kuna mwingine ameumbika kazi yake ni kusujudu akimwabudu Mungu mpaka siku ya Kiyama. Kama jinsi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Mungu kwa lile alilowaamrisha, na wanatenda yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo inaitwa imanun matbu'u, imani ya kimaumbile. Kisha kuna kuja al-imanu al-ma'sum, imani iliyokingwa na uchafu. Imani ya kukingwa na uchafu huwa imanul almursalina wan nabiyin. Hiyo ni imani ya mitume na manabii, imani ambayo ndani yake haina uchafu, imekingwa na machafu. Manabii tangu wanazaliwa Mungu amekwisha wahifadhi, amekwisha wakinga na kila uchafu. Kwa hiyo imani yao iko tofauti kabisa na imani ya malaika, na iko tofauti kabisa na imani ya watu wengine. Kisha kuna kuja al-imanul maqbul, imani yenye kukubalika, wa huwa imanul mu'minin, na hiyo ni imani ya waumini wa kawaida. Imani yenye kukubalika ni ile imani ambayo inakaza, inakuwa nzito, inakuwa yenye kunyooka kutokana na wingi wa matendo na juhudi na bidii nyingi. Hizo zinaitwa imanul mu'minin, imani ya waumini. Inakuwa nzito, inakuwa ni imani yenye kukaza na inakuwa ni yenye kukubaliwa na Allah baada ya juhudi ndefu na nini na bidii yenye kuwa ya hali ya juu. Kisha kuna kuja kundi la nne, imanun mardud, imani yenye kurejeshwa. Imani ya kurejeshwa, wa huwa imanu almunafiqin, imani yenye kurejeshwa, imani ya wanafiki. Kuna watu ni wanafiki, na unafiki uko aina mbili. Kuna unafiki wa moyo na unafiki wa kivitendo. Na hapo tu tunaona unafiki mkubwa na mdogo. Unafiki mkubwa ni ule wa rohoni, yaani mtu ndani ya roho yake ni kafiri 100%, si mwaminifu wala si Muislamu. Ndani ya roho yake anaonekana ni Muislamu tena mwaminifu mzuri, ndani ya roho yake, sawa, anajiona kwamba yeye ni si Muislamu kabisa, ni kafiri moja kwa moja. Lakini uwinje wake anaonekana ni Muislamu mzuri sana. Rohoni mwake ni kafiri, lakini uwinje wake ni Muislamu mzuri. Huo unaitwa ukafiri mkubwa. Na hao ni watu watakuwa katika rindi la moto wa Jahannam. Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Mungu alisema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki ni watu wa rindi la chini kabisa la moto wa Jahannam. Yaani yeye ndani mwake anajijua kwamba yeye ni kafiri, lakini uwinje anadhihirisha Uislamu. Huyo imani yake iko mardud, haipokelewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna unafiki mdogo ambao ni kudhihirisha matendo mema na kuficha matendo maovu. Yaani mtu akiwa katika watu anadhihirisha kwamba yeye ni mtendaji wa matendo mazuri, ni mtu mwema, lakini akijificha anafanya maajabu, anaharibu kila kitu. Huyo ni unafiki mdogo na ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni imani ya wanafiki. Kisha kuna al-imanu al-mawquf, kuna imani yenye kusimamishwa, yenye kustopishwa, haiendi mbele wala hairudi nyuma. Wa huwa imanul mubtadaa, ni imani ya wazushi, imani ya watu wa kuzua katika dini, hasa wale wanaozua vitu ambavyo havipo katika dini, hasa katika masuala ya imani, wanazuazua maana ambazo hazieleweki. Kwa mfano, kuna watu wanakataa makadara ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu hajakadiria, hajapanga chochote katika hii dunia, kwamba Mungu anajua kitu kinapotokea ndio anajua kwamba hiki kimetokea. Kuna watu wa namna hiyo, kwamba Mungu yeye huwa hajui wakati kitu kinafanyika, anakuwa hajajua mpaka kifanyike.
Hao ni watu wanapinga nini? Makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wanaitwa almubtadaa, watu wa bid'a, wazushi. Imani zao ziko mauqufu, hazisogei wala haziendi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba hapo tulikuwa tunazungumzia neno imani. Neno imani ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule sahaba, qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha unyooke. Tunakwenda sasa katika neno la pili, al-istiqama, unyoofu, kunyooka, kuwa na msimamo. Na kunyooka, ndugu zangu Waislamu, kutaonekana katika utiifu. Al-istiqama fi taat, al-istiqama fi aljawarih, kunyooka, kuwa na msimamo kutaonekana wakati wa matendo. Sio mtu atosheke tu kwamba mimi ni mwaminifu bwana, ujipiga kifuani, ujisifu. Sisi ndio Waislamu, sisi tumezaliwa katika Uislamu bwana, sisi Waislamu wa zamani. Lakini mchunguze katika utaratibu wa maisha yake, anayozungumza kuhusu Uislamu ndiyo anayoyatenda, unakuta ni tofauti. Huyo mtu wa namna hiyo hana kitu kinaitwa al-istiqama, kunyooka. Imani umeshaisema, labda inaweza kuwa imo rohoni mwako, lakini istiqama fil jawarih inda taati, kunyooka katika viungo vyako wakati wa utiifu ndicho kinatakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale wanaosema Mola wetu ni Allah, Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakanyooka. Majibu yao yanakujaje? Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, alafu wakanyooka katika imani hiyo, hawakwenda upande upande, hawakupinda pinda, wakanyooka katika imani hiyo, siku ya kufa hujiwa na wamalaika wakiwaliwaza, wakiwatuliza, wakiwapa starehe, wakiwapa habari njema, wanawaambia msihofu, msiwi na hofu, wala msihuzunike, msihofie kitakachokuja, wala msihuzunike kwa yale yaliyopita. Abshiru, na mjipe habari njema, mjibashirie, mjipashe habari njema, biljanna, kwa bustani za peponi, mwende mkastarehe. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko peponi kuna kila kitu ambacho nafsi zenu zinatamani. Walakum fiha ma tad'un, na huko peponi kuna kila kitu ambacho mtachokiomba. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani mlikuwa na imani na mlikuwa na kitu kinaitwa al-istiqama, kunyooka katika mstari mmoja, katika imani moja, katika fikra moja. Ulinyooka kwa ajili ya imani yako hiyo. Mwenyezi Mungu ndio anakupa malipo yako siku ya Kiyama. Hapa siku ya kufa unaambiwa abshiru, jibashirie. Malaika wanakuja, ndio unakutanaga mtu mwema anapokata roho kana kwamba bado ni mzima, uso wake unaonekana alama ya furaha, uso wake unaonekana alama ya raha. Kwa sababu gani? Ameishi duniani ni mtu mwema. Lakini mtu mwovu anapokufa, anakufa anahangaika, anataabanika, anapata shida. Kwa sababu gani? Kaishi katika hali ya uovu. Lakini mtu mwema unapomuona anafurahi, maana yake pale malaika wako wanamliwaza, mwambia alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike, wa abshiru, na mjipashe habari njema, biljanna, kwa kuingia peponi, allati kuntum tuadun, pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio inaitwa al-iman Wal istiqama, kupitia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomuhusia yule sahaba wake, alipomuuliza qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak, niambie katika Uislamu kauli ambayo sintomuuliza yoyote kinyume na wewe. Mtume akamwambia qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha unyooke. Imani na istiqama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tumombe Mwenyezi Mungu msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hakikisha wewe kama Muislamu umeondoka dunia hii na kuelekea akhira, hakikisha umeondoka upo katika imani, upo katika imani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah na msife isipokuwa mmekufa mko Waislamu. Maana ukifa kafiri umeenda pabaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atufishe hali ya kuwa tuko Waislamu. Ala wasallu wasallimu ala albashiri an-nadhiri Muhammadin bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithala li amri Allah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام وأعز المسلمين. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba inua Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba inua neno lako liwe neno la juu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tukinge na balaa za nafsi zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuondolee magumu ya maisha yetu. Wewe ndiye muweza ya Allah, hakuna mwenye uwezo zaidi yako ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuelekea kwako, hakuna wa kuelekea isipokuwa ni wewe ya Allah. Tuna matatizo mengi katika maisha yetu ya Allah, tutatulie matatizo yetu ya Allah. Tuna maradhi katika miili yetu ya Allah, tuponyeshe maradhi yetu ya Allah. Hakuna mwenye kufariji waja wake isipokuwa ni wewe ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa aqimis salat.